Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kuna picha ambazo zilipostiwa na mke wa Dogo Janja Irene Uwoya ambazo zilidaiwa kwamba alikuwa yuko nusu uchi, lakini kuna baadhi ya watu ambao walizungumza sana ikiwemo Mwijaku akisema kwamba Dogo Janja hana sauti kwa Irene Uwoya. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com imempata Dogo Janja na amekubali kuzungumzia hiyo na kusema kwamba hamfahamu Mwijaku.
Simfahamu kitu cha kwanza, kwa sababu napokea comment za mashabiki wengi sana. Kwa hiyo kwanza kuchambua shabiki mmoja mmoja sidhani kama nitakuwa ni vizuri. Kwa hiyo sijui wala sijaona. Ningekuwa nimeona ningeweza kuongea chochote.
Okay, kuna maneno ambayo yamezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, especially jinsi mke wako alivyokuwa amevaa, wakasema kwamba kidini hairuhusiwi, lakini wewe unaruhusu. Ili unalizungumziaje? Na issue ya Mwijaku amesema kwamba wewe una sauti kwa Irene Uwoya, hii imekaaje mzee?
Hiyo kwanza si ya Mwichuku, si Mwichuku. Oya, mimi nina mashabiki wengi, ni ngumu sana kuchambua shabiki mmoja mmoja. Sio kila shabiki ni mfahamu na nitambue anachokisema. Swala la Irene kuvaa vile, kwanza alikuwa yuko ufukweni, alikuwa ni bichi, ushaelewa. Irene ni star, popote anapokuwa lazima kuwa kuna kamera, paparazzi wakosi, au sio? Anaishi katika rank yake ya star. Kwa hiyo popote anapoenda basi paparazzi kwao ni content. So alikuwa pale beach, kapiga picha, yuko beach, kavaa nguo za beach, hayuko uchi.
Kwa hiyo wewe unaona ni sawa yeye kuposti zile picha kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu inaelezwa kwamba ingetakiwa hata ajistiri kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu.
Kim Kardashian ni mke wa mtu, sio mke wa mtu? Hapana, kwa sababu kabla ya kufanya maamuzi nilishayaona yote na nikayajua jinsi gani nitaweka kwenye kifua yawe yanatoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yote ambaye anasema kwenye mtandao kumponda mke wako na nini, una time nayo?
Sasa kuna mstari mmoja Enock Bella ya Moto Bendi alimbaga, maneno yangekuwa yanatoboa mama ningeshageuka tenga.
Okay, Dogo Janja.
Alikuja lakini hakuja kwenye kitamasha. Ashakuja sana Arusha sana sana. Lakini natarajia kufanya concert kubwa sana ambayo atakuja, nitakuwepo na timu kubwa sana.
Okay. Haya, kuja kumtambulisha sio?
Swala la kiki kwa msanii kuachia nyimbo bila kiki, kwanza ni msingi wa msanii unakuwa umejitengenezea kwamba mimi bila kiki siwezi kufanya kitu, lakini kwa mimi naamini katika uwezo wangu, naamini katika muziki wangu, na ndio maana hata nilivyooa sikuwahi kutangaza kwamba nimeoa wala sikuwahi kupenda hiyo, sababu watu wangesi ni kiki. Nilifanya kimya kimya. Kwa hiyo kwa msanii kutoa nyimbo, unajua kiki haidumu ila mziki unadumu. Kwa hiyo mimi niko katika upande wa wasanii ambao wanaamini katika mziki, hawaamini katika hayo mengine.
Ah, Dogo Janja, watu wanasema sasa hivi Tip Top wanaishi kwa nyota yako kwamba wewe ndo msanii ambaye sasa hivi unapiga show na kuwapa mtonyo wenzako. Ni kweli?
Kuna msanii, unajua kutaja top 10 ya wasanii matajiri Tanzania unamtaja Madee.